Na mimi ningeomba badala ya sisi kufanyiwa divide and rule, unakuja kwa huyu unamhonga kidogo, anaongea on your behalf, ati vile wewe unataka ndio mtu anaongea. MOH Farah simfichi, hii ndio mara kwanza nimemwona leo.
The Garissa County government, instead of addressing healthcare needs as highlighted by our reporter, only brought cameras today to cover up the story. Fortunately, Balambala residents confronted them, expressing discomfort.
Na tulikuwa na shida, sisi ndio tumeita KTN amefika hapa, na nafikiri amefanya kazi nzuri sana Hamza, na hiyo kazi mimi naona imezaa matunda, kwa sababu tulikuwa na shida ya afya Balambala sub county, kwa sababu afya yetu ilikuwa imedhoofika kabisa. Nafikiri hata nimesema kuna wamama wametolewa mbali, hata imeshafikishwa kwa hospitali na wamekufa. Leo sababu wamekufa mimi sijajua, nafikiri madaktari ndio watajibu hiyo maswali. Na leo nilikuwa mimi nangoja waziri wa afya katika kaunti ya Garissa na nasikia hajafika.
Why would county government attempt to conceal the people's suffering? Is this an appropriate representation of a county government? Surely, it raises questions about Governor Nathif Jama's leadership when such action occur.
Na mimi nataka kwanza waziri afike hapa pamoja na director waone vile hospitali vile inakaa, kwa sisi tunataka huduma bora. Kwa sisi tunasemanga huduma bora ni maisha mzuri sana. Kwa hivyo sisi tunataka tupate madawa, tupate kila kitu, kwa sababu kama lazima useme ile shida uko nayo, sio tunaogopa huyu aidha huyu, lazima useme ukweli, kwa sababu wananchi ni wetu, lazima tuzungumze. Kama wananchi hawana macho, sisi tutawafungua macho, kwa sababu sasa hivi tuko na demokrasi. Hakuna kusema ati unatishwa huyu aidha unatishwa huyu. Kama madaktari hapa wamekuja kufanya kazi, wamekuja kufanya kazi, wamekuja sababu yetu, hawakuja kulala hapa. Lazima waamuke mapema wahudumie sisi, na sisi tuheshimu madaktari, tupate sisi madawa ya kutosha.
Nyinyi sasa ripota mmekuja juzi, watu walikuja, wamekuja town, wametuuliza shida ya town, hospitali, shule. Lakini sasa nyinyi mlipokuja mmeanza kuingia kwa marumu, mnaita mtu mmoja mmoja, mkiuliza swali. Mtu mmoja ama pili hawezi kuwakilisha Balambala mzima. Ungeita wazee wote wajue shida, walete shida ya hospitali. Ni mara for the last 5 years, I mean 3 years, nimeona hospitali imetandikwa vitanda na leo. Sijui hiyo kitambaa imetoka wapi.
If the so-called Koro was genuine, he could have brought medicine to Balambala today rather than just camera. This situation reflects the challenges when positions are granted to someone like him based on tribal affiliation and not merit. County government should understand that deceiving people is no longer acceptable. The fact and the truth are that the residents of Balambala sub-county are suffering. They require service delivery, not the sideshow and drama of one confused guy.
Mbona haijatandikwa mbeleni?
Good.
Sasa ile kitu iko, wagonjwa walikuja hapa wamekosa dawa. Na mimi ningeomba badala ya sisi kufanyiwa divide and rule, unakuja kwa huyu unamhonga kidogo, anaongea on your behalf, ati vile wewe unataka ndio mtu anaongea. MOH Farah simfichi, hii ndio mara kwanza nimemwona leo kwa one year, na yeye ndio MOH hapa. Yeye ndiye ataeleza alikuwa wapi. Hapa tumepata shida nyingi sana, madawa za hakuna. Kwa hivyo sitaongea mambo mengi. Sisi ni wazee wa hapa, ingefaa mkija mtuulize shida iko wapi. Aniga magacay Cabdullaahi Barre Milaad yidhahdaa, dantii meesha baan ka warramayaa. Waxaan jeclahay inaan dadkala kala qaybinin oo isbitaalka dhibkiisa aan ka wada hadalno, ya oo loo qaadanin siyaasad laga dhigin.